Mtazamaji, twende Trans Nzoia ambapo wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
Naam, ndio msemo unaoafiki maisha ya mkulima Benjamin Lugano aliyekuwa mfugaji hodari wa ng'ombe wa maziwa katika eneo bunge la Cherangany.
Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabai ni kwamba licha ya maisha kumwendea mvenge baada ya mifugo wake wote kuibiwa, amejikusanya na sasa ni mkulima tajika wa matunda ambaye ametia fora katika soko za humu nchini na kimataifa.
Katika eneo la Munyaka kando kando ya milima ya Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, tunakutana na Benjamin Lugano aliyefahamika kuwa mfugaji shupavu zaidi ya mwongo mmoja unusu uliopita, na sasa amebadilisha zizi la ng'ombe kuwa mashamba ya matunda.
Nilikuwa nimepanda hata nyasi na hata nimeweka maji vizuri na hata nimeweka mapambo vizuri, mpato mzuri. But then wakati ng'ombe ziliibiwa nikaona hapana, wacha ni diversify.
Japo amesalia na kumbukumbu za jinsi alivyobobea katika masuala ya mifugo, anasema kwake ni historia, kwani sasa anajivunia ukwasi wa kuzalisha matunda kwa wingi na hata kuyasafirisha ughaibuni.
Imekuwa ikitoka hapa vitu kama passion, kama avocado, hata mboga kama lettuce, hata strawberry wakati mwingine na nyingine mingi kama passion zinaenda nje nje.
Weledi wake umefanya baadhi ya majirani wake kufika hapa kujifunza, wakiwa na tamaa ya kuingia katika ligi yake ya kukuza matunda kwa wingi.
Kama avocado na machungwa na makadamia. Hiyo ndio tunaona iko na soko.
Lakini wakati kulisemekana matunda ya hash ndio inainua watu, nikakuja hapa nikachukua matunda nikaenda nikapanda, na saa hii ninakula hiyo matunda na ninauza.
Anakuza zaidi ya aina 19 za matunda. Hata hivyo, safari yake haikosi changamoto.
Pengine nauliza tu county kama watakuwa na cold room, tupate ile sehemu yenye tunaweza fanyia vitu vyetu cleaning, kusafisha na parking pia. Sasa tukitoa lori hapa ikienda Jomo Kenyatta ama ikienda Eldoret ama Kisumu International Airport, vitu vyetu viende through.
Benjamin anasema hajutii kupata hasara kutokana na wizi wa mifugo, bali hilo lilimpa njia mbadala ya kujipatia mapato ya juu kwa kukuza matunda na miche bila hofu ya kuibiwa tena. Baada ya Benjamin kupata hasara kubwa baada ya kuibiwa mifugo yake, sasa ameibuka kuwa mkulima tajika katika eneo hili na anapata faida. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Munyaka, kaunti ya Trans Nzoia.